Yo, mambo vipi nakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS kutazama interview nyingine. Na leo napiga story na Killy kutoka Konde Music Worldwide. Unafahamu na ngoma yake mpya na ya kwanza ambayo ameitoa tangu atambulishe rasmi kama msanii ambaye yuko chini ya Konde Music Worldwide. Ngoma inaitwa Roho, imetoka audio na video pia. Hopefully mmeitazama kwa sababu ni miongoni mwa ngoma ambazo zinafanya vizuri sana sasa hivi. Killy, inakuaje?
Poa sana bro.
Kheri.
Kheri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nakumbuka mbali na kukutana kwenye matukio, mara ya mwisho tunafanya interview ilikuwa ni mwaka jana kama sio mwaka juzi.
Nafikiri muda kidogo.
Zamani zile nakumbuka. Yeah. Mambo yanaendaje lakini ndugu yangu?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu bro.
Hongera sana kwa sababu wimbo ni mzuri. Nilikuwa nakwambia hapa kabla tujaanza kufanya interview nikasema ni miongoni mwa kazi ambazo zinafanya vizuri sana sasa hivi.
Yeah, nashukuru sana bro. Shukrani sana bro, shukrani sana.
Ulitegemea mapokezi ambayo umeyaona sasa hivi?
Nilitegemea lakini sio sana kwa sababu unajua mwisho wa siku mashabiki ndio majaji.
Yeah.
Wamesikia kazi. Mimi naweza nikasema hii kazi yangu ni nzuri, wacha niitoe, lakini ikifika kwa mashabiki inaweza isipokelewe vile ambavyo inataka. Lakini namshukuru Mungu watu wameipokea, mapokezi ni makubwa mazuri. Watu wanaonyesha kabisa walikuwa wanasubiria kitu kutoka kwangu.
Yeah.
So nafikiri ni yani mapokezi ni mazuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, yani wasiache kusupport.
Okay. Sawa, tutakuja kuzungumza baadaye kuhusiana na kazi, lakini sasa hivi nataka tu throwback kidogo kwa sababu tangu umetambulisha Konde Gang umekaa muda gani kabla ya kutoa kazi?
Almost kama mwaka.
Mwaka. Pressure najua ulikuwa unaona ilivyokuwa kubwa, watu wengi wakijiuliza Killy na Cheed ni kama wamepotea hivi kwenda Konde Gang kwa sababu kulikuwa kuna huo ukimya, hakuna kazi na vitu kama hivyo.
Yeah. Kweli.
Bahati nzuri mwaka huu mkatangaza kwamba mtakuja na album ambazo tutakuja kuzungumza baadaye, lakini nataka tuanzie hapo kwanza. Ulikuwa na wakati gani kipindi ambapo kuna mengi yanaendelea mtandaoni wakizungumzwa kuhusu nyie kama mmechagua sehemu ambayo sio sahihi?
Kiukweli wakati ulikuwa mgumu, mgumu kwa sababu maneno ni mengi. Yapo ambayo yalikuwa yanatukatisha tamaa, lakini tunamshukuru Mungu tuliweza kukaza moyo na kujipa moyo kuamini kwamba juhudi katika kazi na nidhamu ndo zitakazotufikisha.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye maamuzi ya kufanya kitu fulani chochote kile, wapo ambao watakusupport na wapo ambao hawatakusupport, watakukataa. Kwa hiyo hizo pande mbili zote zilikuwepo kwangu.
Okay.
Ya, kwa hiyo niliweza tu kukabiliana na hizo changamoto. Yapo maneno mengine yalikuwa yanakatisha tamaa, unaona kabisa hapa nitafika kweli. Lakini as long as Mwenyezi Mungu kanipa kipaji, nikaamini kwenye uwezo wangu, nikaamini kwa hii kama kweli Mungu anataka nifanikiwe basi nitafanikiwa.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa wanaofahamu na wanaofuatilia, hujaanza leo kufanya muziki. Umeanza kitambo hicho kabla hata ya kuwa signed Kings, lebo yako ya zamani, ulishafanya ngoma ambazo zilifanya vizuri kama Rudi na zinginezo huko nyuma, au sio?
Kweli. Yeah.
Baada ya hapo ukaja kuingia Kings. Umepitia vipindi tofauti tofauti. Unadhani kipindi hiki ambacho baada ya kuwa signed Konde Gang ni kipindi ambacho ume experience pressure kubwa sana kuliko vipindi vyovyote katika maisha yako ya muziki?
Yeah, kweli. Yeah, kipindi hiki, kipindi nilipotoka kwenye record label ile ambayo nilikuwepo, kilikuwa ni kipindi kigumu sana. Kilikuwa ni kipindi kigumu ambacho sijawahi kukutana nacho tokea nianze muziki. Tokea nianze kufanya muziki sijawahi kukutana na kipindi kama kile. Wengi tunafahamu yale yalikuwa ni maamuzi magumu.
Okay.
Ni magumu sana, lakini mimi naweza nikasema ni mipango ya Mungu. Chochote ambacho kilitokea ama mimi nilikifanya ni Mungu, ambaye Mungu ndo alikuwa ameamua kitokee hicho. Kwa hiyo ilikuwa haina budi kuwa hivyo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapo tulipofikia.
Okay.
Yeah, sio mbaya.
Pressure tunaizungumza hapa, kuna muda ilikufanya uwaze kama pengine kufanya maamuzi sahihi? Ulifikia katika hiyo point?
Mimi naamini kile nilichokifanya kilikuwa ni sahihi. Yeah, naamini kilikuwa ni sahihi.
Okay. Na kwenye uongozi ndani ulikuwa wana treat vipi? Kwa maana ya kwamba kuhakikisha pengine hamyumbishi na hizi miruzi mingi ambayo inaendelea huku nje. Kwa maana ya uongozi wa Konde Gang.
Uongozi ulikuwa unatutreat kama kawaida kwa sababu tulikuwa tunaendelea kufanya kazi. Yeah, tulikuwa tunaendelea kufanya kazi kama kawaida japokuwa zilikuwa hazijatoka.
Yeah.
Lakini nikikwambia kitendo cha mimi kurekodi album unaelewa kumbe muda mrefu nilikuwa nafanya kazi. Kwa nimerekodi album, lakini pia kulikuwa kuna mabadiliko mawili matatu. Sababu tunafahamu mimi nilitoka kwenye record label nyingine Kaja kwenye record label nyingine. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna mabadiliko pale, kwa sababu kila ofisi ama kila sehemu ya kazi waga kuna taratibu zake pia.
Yeah.
Kwa hiyo mabadiliko yalikuwa ni lazima yawepo, na ofisi ilitutreat vizuri tu kama wasanii wengine. Tayari nishakuwa niko signed. Kilichokuwepo tu ni kwamba nilikuwa sija release bado kazi, lakini tayari niko signed.
Okay.
Kwa hiyo treatment zile zilikuwa ziko vile vile tu kama wasanii wengine.
Yeah. Nice. Na bado kuna mazungumzo na upande wa pili, kwa maana washikaji zako ambao uliwaacha, ama sasa hivi ndo kila mtu anafanya mambo yake?
Tukionana tunasalimiana, unajua si ni vijana, afu you never know bro, ya Mungu mengi, huwezi kujua kesho nani utakutana naye wapi, utakutana naye wapi.
Yeah.
Lakini si ni vijana tu, tukionana huwa tunasalimiana. Before hatujakuwa signed Konde Gang pia, wakati tumetoka kule tulipokuwepo, tulishawahi kuonana pia, kukutana sehemu na CEO alikuwa tulionana naye tukasalimiana, tulikutana tu sehemu, ilikuwa kwenye msiba, lakini tulisalimiana fresh kabisa, yani wadogo zangu vipi, mko poa?
AliKiba. Okay.
Kwa hiyo yani he is a brother, si unajua yule ni kaka, tabaki kuwa kaka siku zote.
Yeah.
Kwa hiyo heshima yetu kwake iko pale pale.
Yeah. Kwa watu wengine wanatafsiri kama mabosi wengi pengine, ama kwa ilivyo mtu ukiondoka sehemu fulani maybe kunatengenezeka uadui na vitu kama hivyo. Nyinyi inawapa picha gani kuona Ali, mbali na kwamba hampo naye sasa hivi, lakini bado kama unavyosema mnakutana na life inaendelea kama hakijatokea kitu? Hiyo inawapa picha gani?
Maisha haya sio uadui, hatujaja kuishi ili tufanyiane uadui, hapana. Kilichotokea ndo kilitokea, Mwenyezi Mungu ndo alikipanga. Kwa hiyo hivi vitu vingine visitufanye eti tushindwe kuishi ama kusalimiana, itakuwa sio vizuri, hata Mungu haitompendeza.
Yeah.
Yani huu ni mziki tu tunafanya afu tunauacha pia. Kwa hiyo isiwe sababu ya sisi eti yani tusiwe tunaelewana, kuwe maelewano hamna, hapana. Haiwezi kuwa hivyo hata siku moja bro. Yani nilipotoka nitaendelea kupaheshimu kwa sababu nilikuwepo na ndo sehemu ambayo pia imenijenga, ikafanya hata wengine pia wameniona. Kwa hiyo ni sehemu nzuri na naiheshimu, ndio maana nilipita huko.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuzungumze kuhusiana na kazi zako. Mwaka huu tunafahamu kwamba kuna album ambazo zinakuja kutoka kwenu.
Yeah.
Na HARMONIZE ambaye ndo CEO wa Konde Gang alishaweka wazi hilo. Lakini imeanza Roho kwanza. Ni ngoma ambayo itakuwepo kwenye album ama kwa nini pengine imeanza kutoka single kabla ya album ambayo mliwaahidi mashabiki zenu?
Unajua madai ya kazi yalikuwa mengi sana. Mashabiki walikuwa wanadai kazi sana. Yaani kiasi kwamba nikasema du, sijui itakuwaje. Yaani kama vile walikuwa wanataka kunikaba vile.
Pressure ilikuwa kubwa.
Pressure ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo mimi nikaona tukae chini na uongozi wangu tukashauriana, tukasema hata kama album iko tayari, hebu basi tuachie kwanza hii single track tuone mashabiki wataipokea vipi. Je, maono tuliyoyaona kwenye hii nyimbo ikifika kwa mashabiki wataipokea vipi? Itakuwa vile vile kama tulivyoona sisi ama itabadilika? Lakini namshukuru Mungu tu tulivyotoa imekuwa vile ambavyo sisi tulivyotarajia.
Okay.
Japokuwa sisi tulitarajia sio sana, lakini mapokezi yakawa makubwa. Kwa hiyo inapelekea mashabiki kusubiria album kwa hamu, kutaka kusikia kuna mengine gani huko ambao yapo.
Okay.
Yeah.
Na okay.
Lakini album iko tayari. Iko tayari na very soon watu watatangaziwa album itakuwa inaitwaje na itakuwa itatoka tarehe ngapi. Yeah, hivyo.
Ni kila mtu ana albamu yake ama mmefanya wote pamoja, kwa maana wewe na Chidi?
Kila mtu ana album, kila mtu ana album yake.
Okay. Hujajua bado tarehe ngapi?
Yeah, bado haijafahamika.
Bado haijafahamika, right? Roho ni miongoni mwa ngoma ambazo zipo kwenye album?
Yes.
Okay. Sawa. Na napitia sasa hivi by the way, na kama nilivyosema ni wimbo ambao unafanya vizuri sana, audio na video na vitu kama hivyo. Hii ndio video yako ya kwanza unafanya chini ya Konde Gang ama una release?
Yeah. Yes.
Inawezekana pengine zingine zimefanyika bado hazijatoka official.
Yes, zipo ambazo bado hazijatoka pia.
Okay. Mazingira ya kufanya kazi chini ya HARMONIZE yakoje? Ukielewa kwamba ulishazoea kufanya kazi peke yako, baadaye ukafanya kazi na uongozi wa watu wengine, lakini sasa hivi umeingia tena kwenye uongozi mwingine.
Mazingira ya kufanya kazi na HARMONIZE ni mazuri tu. Ni mazuri kwa sababu HARMONIZE ni mtu fulani mchapakazi, nafikiri kila mtu anajua hilo. Ni kijana ambaye anapenda sana kufanya kazi, watu wafanye kazi. Kwa hiyo Mazingira yapo ni ya kazi tu. Yaani tunafanya sana kazi kiasi kwamba unaona, unajua ukifanya kazi kwa juhudi au makazi nyingi baadaye ndio zitakazokuja kukusaidia.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mazingira pale ufanyaji kazi ni mzuri tu. Kuna maelewano makubwa, tunashirikiana, tunaeleweshana. Umeona? Kwa hiyo kila kitu kiko sawa, mazingira yako fresh, kila kitu kiko sawa bro.
Okay. Nikisikiliza Roho nasikia, I mean, namsikia Killy ambaye pengine nilikuwa nimemiss kwa muda mrefu sana. Kama amerudi hivi. Katikati hapa labda alikuwa amechanganya ladha mbalimbali, lakini kuna yule Killy wa zamani zile namsikia pia.
Yes.
Lakini kwenye uandishi kwa mbali nasikia kama kuna touch za HARMONIZE na vitu vingine kama hivyo. HARMONIZE, kuna chochote kile ambacho amechangia kwenye wimbo wako wa Roho?
Hapana, hajachangia hata herufi moja.
Okay.
Yaani hata A. Kila kitu kwenye Roho nimefanya mimi. Yaani uandishi, verse ya kwanza, chorus, verse ya pili, kila kitu nimefanya mimi. Na ile nyimbo nimerekodi ni kwa studio peke yangu mimi na producer.
Okay.
Hakuwepo mtu yoyote yule. Umeona, ni nyimbo ambayo nilifanya tu nikampelekea, na nilivyopeleka haikupingwaga. Yaani ni nyimbo ambayo ilikuwaga ina, sijui ilikuwaje, lakini for the first time nimeipeleka ofisini pale haikuwahi kupingwa hata kidogo. Yaani kila mtu alisema hii ngoma.
Yeah.
Kwa hiyo yani hivyo.
Okay.
Yeah.
Nakumbuka HARMONIZE alishawahi kuandika kwamba kwenye page yake ya Instagram akisema kwamba wimbo wa Roho baada ya kusikiliza ulimliza sana. Ilikuwaje reaction yake kwa mara ya kwanza na usikie?
Kwa mara ya kwanza reaction yake kusema ukweli, aliposikia nyimbo kwa mara ya kwanza
Yeah.
alichanganyikiwa sana. Yaani akawa tu ananishangaa, ananiambia, "Oh, nyimbo umeandika saa ngapi? Mbona nyimbo kali sana?" Yaani hakuamini kile nilichokifanya.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku ukawa ni wimbo mkubwa, yani ukubwa ulianzia ofisini pale.
Okay.
Na ndio ukawa ukaendelea hivyo hivyo mpaka ilivyotoka. Kwa hiyo kiukweli yani nyimbo iko na baraka zake. Yani hii nyimbo iko na baraka zake, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Nakumbuka miongoni mwa watu ambao walikuwa wanawasupport sana nyie ni Diva the Boss.
Ndio.
Na kuna muda akawa anawaita watoto wake na nyie mnamuita mama na vitu kama hivyo. Lakini hapa katikati kidogo upepo umebadilika kwa sababu inaonekana kuna utofauti ambao upo kati yake na HARMONIZE. Kwa namna moja ama nyingine mnaona mmeathirika, kwa maana mahusiano yenu na Diva yameathirika kwa sababu pengine na tofauti na CEO wa Konde Gang.
Mimi sijawahi kujua kama Diva na tofauti na CEO wa Konde.
Wamepelekana mpaka mahakamani, naona kesi hiyo. Of course HARMONIZE alitangaza kwenye list ya watu ambao wanawashtaki Diva yupo pia. Kwenye yale masuala yao ya picha na vitu kama hivyo.
Okay. Unajua kuna baadhi ya vitu bro unakuwa binafsi vinakuwa havinihusu.
Okay.
Yeah, mimi
Lakini mahusiano yao na Diva bado yapo kama kawaida ama kuna namna yameathirika?
yako pale pale, yako pale pale. Diva ni dada yangu ambaye alikuwa ananisupport since day one.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye namu appreciate. Kuna mawazo mengi amenishauri, mengine nikafanyia kazi, mengine sikuyafanyia kazi, lakini ni mtu ambaye alikuwa na mimi. Kwa hiyo ule ukaribu au yani ule au hauwezi kupotea. Ni mtu ambaye amenishauri mambo mengi, amenisupport.
Okay.
Ya, na pia katika kipindi kigumu pia alinisupport. Kwa hiyo ni mtu muhimu, atabaki kuwa mtu muhimu hivyo. Yani haijalishi yuko wapi ama yuko wapi. Hizi si unajua kila mtu yuko na yuko huru kutafuta riziki popote anapopataka.
Okay. Kipindi kigumu kipi ambacho nakizungumzia hapo?
Kipindi kigumu ni kipindi ambacho ni mimi nilitoka record label ambao nilikuwepo.
Okay. Kuna nyakati ngumu ulipitia, I mean mlipitia before kuwa chini ya Konde Gang?
Kuna nyakati kile ni kipindi kigumu kwa sababu yale ni maamuzi magumu bro.
Yeah.
Wengine walitukataa. Wengine walitukataa. Narudia kusema pale pale kwenye maamuzi ya kufanya jambo sio kila mtu atakusupport bro. Wengine lazima watakukataa, wengine watakubaliana na wewe. Kwa hiyo licha tu ya kukataa, matusi pia alikuwa mengi.
Yeah.
Tulitukana sana.
Mashabiki nikaona Kings Music wengine sasa tuna unfollow, watu wafuatilii na nini.
Hatujawahi kukutana na matusi kiasi kile. Kwa hiyo ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kukutana na matusi mengi kwa kiasi kile, lakini tuliweza kukabiliana nayo. Tukamwomba Mwenyezi Mungu basi akatusaidia, tukapambana hivyo yakaisha mpaka leo hii tupo hapa. Ni kwa uwezo wake Mungu tu bro.
Okay. Nakumbuka kama sio wewe ni Chidi, kuna mmoja alishawahi kusema kwamba Familia zenu, kwa maana mama nadhani aliwahi kusema kwamba mnaonaje, mnaona kama mnavuta mnapoteza muda na vitu kama hivyo, tafuteni maisha sehemu nyingine na nini. Sasa hivi wazazi wenu wako na hali gani? Wako happy baada ya nyinyi kuwa Konde Gang ama hali ikoje kwenye familia zenu?
Kwenye familia zetu kiukweli nafikiri hakuna mzazi ambaye akiona mafanikio ya mwanae achukie. Ama akiona movement ya mtoto wake amepiga hatua akachukia.
Yeah.
Hapana, mzazi akiona mtoto wake amepiga hatua lazima atafurahia, ataona mwanangu na mimi namuombea asogee apate riziki aweze kunisaidia na mimi mama yake ama baba yake. Kwa hiyo wazazi wetu wanafurahi na wanatuombea Mungu pia tuzidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii, tusilewe sifa kusema sijui nini, labda hiki kiko hivi kiko hivi. Kikubwa ambacho tu anatusii siku zote ni kufanya kazi kwa bidii basi na kumtanguliza Mungu. Hivyo.
Okay. Umeanza wewe Chidi lini? Kwa sababu watu sasa hivi wanachukulia kama mapacha nyie, namna ambavyo mmeondoka na mnavyoishi, kwa sababu hata Chidi pia alishawahi kuniambia, wewe mwenyewe by the way nakumbuka tulifanya interview kwa simu ukasema kwamba wewe na Chidi ni washikaji, yani ni mko karibu sana.
Yeah. Very soon watu watamsikia Chidi pia. Sio siku nyingi, sababu hata yeye mwenyewe kazi zake pia ziko tayari.
Okay.
Yeah, kwa hiyo yani anytime watu watasikia pia ujio mpya wa Chidi. Yeah, wawe karibu tu na kumfuatilia kwenye peji zake za mitandao ya, na peji zetu pia Konde Gang, watafahamu mengi zaidi, lakini ujio wake pia uko karibuni.
Okay. Kipindi HARMONIZE anatangaza ngoma yako imetoka, aliandika kitu kwenye peji yake akisema kwamba wamesema nimewakusanya vijana wa watu napiga nao picha na mambo kama hayo. Wakati ambapo maneno haya yanazungumzwa, ambayo HARMONIZE alikuja kurudia tu, nyinyi kwenu mlikuwa mnapokeaje by that time?
Si tulikuwa tunaona ni kawaida tu bro, kwa sababu unajua maneno hayaishagi, maneno huwaga hayaishi. Kila mtu yuko huru kuongea la kwake, lakini mimi binafsi ambaye nipo kwenye hiyo sehemu, mimi ndo naujua ukweli.
Yeah.
Mtu wa nje anaongea tu kitu chochote anachojisikia kuongea na huwezi kumzuia. Lakini mimi naujua ukweli kwamba hapa nipo nafanya kazi na najua mipango iko hivi, kikitoka hiki kitafuata hiki, kikitoka hiki.
Yeah.
Mtu wa nje hawezi kujua mpaka ifikie time ya yeye kujua. Inamaanisha labda akitangaziwa ndo atajua kuna 1 2 3. Kwa hiyo maneno hayo ni yapo tu, au pia ni maneno ambayo sio kila mtu nasema, sio kila mtu atakusupport.
Okay.
Wengine ndo kama hao watakuja watakukatisha tamaa. Ni maneno ya kukatisha tamaa, lakini una akili timamu utaona tu ni vitu vya kawaida. Huwezi kumzuia mtu kuongea kile ambacho yeye anajisikia kuongea. Wewe unasema mimi napiga picha na HARMONIZE, lakini mimi niko ndani huko, mimi ndo najua nafanya nini.
Okay.
Napiga picha wakati na video 6 ziko ndani zishakamilika, labda hizo ndo picha zenyewe za kwenye album.
Zishakamilika hizo za kwenye album. Okay.
Umeona? Kwa hiyo mimi ndo nakuwa najua, yani mimi ndo mtu wa mwisho. Kwa hiyo maneno yale nikiona hata nikisoma hivi sehemu labda HARMONIZE anapiga picha si mimi siumii. Hainiumi kwa sababu na kazi zipo ndani nimefanya na si ndio zinazotajika hizo.
Okay.
Kwa hiyo yani hayo ni maneno tu bro, hayo ni maneno tu. Yeah.
Sawa. Kuna ni miezi, sijui kama unaweza kusema ni mwezi na wiki kadhaa zimekatika baada ya yale ambayo yalitokea mtandaoni, HARMONIZE, mahusiano yake, drama kibao na nini, ambayo msanii mwenzenu kutoka kwenye lebo hiyo hiyo Ibra naye kidogo kama ameingia kumdiss Rayvanny na vitu kama hivyo. Lakini kwenu nyinyi, kwa maana ya wewe na Chidi, ni watu ambao mbali na kwamba hizi conflict zikitokea, nyinyi sio watu ambao pengine mnajihusisha nayo mambo. Lifestyle yenu ikoje na Konde Gang? Kwa sababu Ibra peke yake ndo aliye rise kipindi kile na kuingilia kati, lakini hakuwa na chochote kile either kwenye post ama wimbo ama chochote kutoka kwenu nyinyi, wewe na Chidi.
Unajua narudi pale pale kusema kwamba kila sio kila jambo hata kama tupo pale kwa pamoja hivi, kuna vitu vingine sio lazima mtu kufanya wala aulazimishi.
Yeah.
Labda HARMONIZE pale akwambie sikiliza kile, umesikia kitu fulani fulani, mfanya hivi. Hapana, umeona ile ni feelings tu za mtu zimemjia. Alikuwa studio akasikia kitu fulani akaona kakaangu na mimi ngoja nifanye hiki nione. Kwa hiyo ni feelings tu za mziki, ni moja ya mziki aliyofanya Ibra.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo baada ya kusikia labda kuna maneno fulani fulani yanaendelea, moja tu ya mziki. Lakini hata hivyo kipindi kile mimi nilikuwa niko busy, Nilikuwa niko busy sana, sio mimi, sisi, mimi pamoja na Chidi tulikuwa tuko busy, tulikuwa tuna shoot video nini.
Okay.
Yaani hivyo vitu vinatokea, si tuko busy sana. Yaani vitu vinatokea si tuko tuna shoot, tuko Arusha huko. Kwa hiyo tulikuwa tu tunavisikia tu na sisi kwenye mitandao kwa sababu hatukuwepo hapa.
Okay.
Ya, tulikuwa tunavisikia tu, tunaviona. Basi unajua kwa sababu tuko busy, tukabidi tuviache kama vilivyo tu. Ya, si mambo mengine unakuwa na
Nyinyi sio watu wa kupenda kuingilia bifu za watu, sio?
unajua sasa sio kila kitu utakiingilia bro.
Yeah.
Sio kila kitu utakiingilia. Au labda sio kwa sababu mtu fulani amefanya hivyo basi wote tufanye hivyo, hapana.
Okay. Sawa. Bwana, naitwa Killy kama nilivyokueleza na ngoma yake inaitwa Roho. Napiga story kidogo hapa, lakini wakati huo nikukumbushe kwamba ngoma yake ipo kwenye YouTube channel yake. Kama hujaitazama katazame tena, kwa sababu ni wimbo wa mapenzi ambao unaweza ukaudedicate kwa mpenzi wako, mtu unayemkubali kumpenda na vitu kama hivyo. Wimbo fulani ambao una feeling ya hatari, Killy analalamika humo ndani katendwa na mambo kama haya. Experience ambayo, I mean, ulichokiimba humo ndani kimesha kutokea ama tu ni story ambazo unakutana nazo au uliimba kwa kutaka kuwakilisha watu wengine ambao yameshawatokea haya?
Nilichokiimba humu ndani ni kitu ambacho unajua kwenye maisha yetu sisi binadamu bwana, mapenzi yametutawala asilimia kubwa sana.
Okay.
Tusiwe waongo.
Yeah.
Yaani mapenzi yametutawala asilimia kubwa sana. Sasa hivi mimi naongea na wewe lakini kuna mtu pengine anafukuzwa huko kwenye nyumba kwamba sikutaki tena, ondoka. Sasa hivi mimi naongea na wewe, mwingine anafumaniwa, mwingine anamfumania mwanamke wake, mwingine anamfumania mwanaume wake. Kwa kila dakika, kila siku, kila sekunde, kila masaa kuna matukio yanatokea.
Yeah.
Kwa hiyo ni matukio ambayo yanahusisha maisha yetu ya uhalisia binadamu ya kila siku. Kwa hiyo ile kitu nilichokiimba mimi ni kitu ambacho kinatokea kila time na kinatokea watu wengi. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba hichi kitu nikikiimba lazima kitawagusa kwa sababu mapenzi yanawatesa watu wengi sana. Yaani sisi binadamu tunaumizwa sana na mapenzi. Kwa hiyo ni ujumbe ambao ni uhalisia ambao ni unatokea kila siku kwenye maisha yetu binadamu. Ndio maana unakuta hata watu wameipokea kwa hivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo vimewagusa.
Okay.
Ya, vimewagusa kabisa. Kwa hiyo hiyo ni moja ya creativity. Unajua ukiwa msanii lazima ufikirie utafikisha vipi ujumbe kwa Tanzania ama mashabiki zako.
Yeah.
Utafikisha vipi ujumbe yule mtu anayesikiliza aweze kuvaa ule wimbo kuona kama vile unamhusu yeye. Kwa hiyo ni lazima utumie akili pale kufikiria, ni naimba mapenzi sawa, ila naimba nini? Labda naandika story gani? Mapenzi ni mapana sana, unaimbia kitu gani? Kwa hiyo ile ni idea tu ambayo ilikuwepo, labda mimi haikunitokea wala sijaiona kwa mtu yoyote.
Okay.
Ni idea tu ambayo mimi nilikaa nikafikiria kwamba unajua mapenzi yanatutesa sana, kwa kila dakika kuna vitu vinatokea. Hebu ngoja nijaribu kuimba hichi kitu nione kitafanya. Lakini kumbe nimekiimba kimewagusa watu wengi. Kwa hiyo ni moja tu ya ubunifu ama ufikiriaji katika kazi.
Video imefanyika wapi?
Video imefanyika Kibiti yote hapo.
Kibiti yote. Okay. Sema na mashabiki zako sasa hivi, kwa watu ambao pengine wameshatazama YouTube, najua kuna platform zingine za kidigitali ambapo wimbo huu umewekwa. Ni wapi na wapi? Boomplay ama wapi wapi tunaipata Roho?
Roho ipo kwenye digital platforms zote, kwenye Boomplay, kwenye Audiomack, kwenye Mdundo, kwenye YouTube, yani iko kila mahala. Popote pale ambapo shabiki atataka kuenda kuisikiliza Roho ataikuta.
Okay.
Yeah, ipo kwenye all digital platforms. So watu waendelee kustream, watu waendelee kuangalia video YouTube, watu waendelee kusupport, watu waendelee kushare, sababu support zao ndo mziki wetu wenyewe ndo unaondoka. Yeah.
Yeah, na wakati huo tunasubiri album, au sio bwana? Deni kubwa sana hilo.
Yeah, wakati huo pia wakati yeah.
Maana HARMONIZE alituambia mwezi wa 6 utaisha sijui mpaka wa 7 hapo.
Yes. Album iko tayari of course.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bwana, anaitwa Killy kama nilivyokueleza kutoka Konde Music Worldwide. Ana ngoma yake inaitwa Roho. Chukua time yako kwenda kuitazama ukaone kile ambacho amekifanya, au sio? Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako mzee baba. I wish you all the best kwenye safari yako, na hamu kubwa pia kusikia umefanya nini kwenye album.
Shukrani sana bro. Asante sana. Asante sana bro.
Yeah, kwa sababu tarehe ndo kama hivyo hatujui, tutafahamishwa, sio?
Kweli.
Yeah. See you guys next time.